Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmechoka hamjachoka? Hebu punga mkono namna hii. Asante sana. Baba mchungaji, mimi nakushukuru sana. Lakini kiukweli nimekosa maneno ya kusema. Mtu mwenye ubongo ambao haujakomaa hawezi kutafsiri kilichozungumzwa. Amen. Mtu mwenye ubongo ambao haujakomaa hawezi kutafsiri kilichohubiriwa. Na mwisho wanafalsafa wanasema the half informed brain is the prison of the soul. Baba mchungaji, mimi nilitamani sana kuja hapa muda mrefu, na naomba nikueleze kwamba bado sijaja. Mara nyingi sana wapo watu katika dunia hubeba vision, na hawa watu wanaobeba vision huwa wakati fulani wanapewa vision kwa mafunuo. Wanabeba vision kwa mafunuo, na mafunuo haya ni mafunuo ya baraka. Wana receive a graced revelation from God. Na ukitaka kupambana na mtu ambaye amekushapewa kipaji cha kubeba maono, cha kubeba vision, lazima utaumia kabla kujacha. Na ndio maana naomba niwaeleze tena kanisa, jitahidini sana kumtambua mtu aliyepewa kipaji, na ukiweza mpe nafasi, inawezekana akabeba mengi unayoweza kujifunza kutoka kwake. Ukiangalia brain ya Dr. Mchungaji Kimaro, si kwa neema wala kwa akili yake, unaona kabisa kwamba huyu ameshushiwa neema na baraka kutoka kwa Mungu ili sisi tupate kuhubiriwa. Nafahamu wivu ni umbo katika moyo wa mwanadamu, na Mungu aliweka ili iwe sehemu ya kujifunza. Basi tuwe na wivu mwema wa kupokea haya ambayo Baba ameyahubiri hapa. Jambo la pili alichoeleza hapa kutoka kwenye mahubiri, sisi tunaita homilia hii, ametoa a very good lecture, na ambayo mimi wakati fulani huwa najaribisha kuiwasilisha kwa watu kwa njia za mizaha. Mara nyingi mimi nimeigundua dunia huwa inapenda vitu vyepesi. Ukipeleka hard issues, dunia haisikilizi. Kwa hiyo I opt to use nonsense approach kufikisha sensible issues. And that is the power of smart power. That's the power of smart brain. Wakati fulani tunatumia epigram kuweza kufikisha ujumbe. Sasa mimi niyachukue yale ya baba niyaweke kwenye dunia halisi, kwamba Ayubu ni nani, Yoshua ni nani, Bwana Yesu Kristo ni nani. Mambo aliyozungumza hapa ametupa masomo. Somo la kwanza, Kwamba unapokuwa ni Mkristo sahihi usipoteze focus. Don't lose focus. Na wenzetu Waingereza wanasema the success of success or the secret of success is consistency to the purpose. Na purpose iko wapi? Unatoka wapi? Unaenda wapi? Waswahili wanasema huwezi kutafuta kitu kama hujapoteza. Huwezi ukawa umepotea kama hujui unakokwenda. Purpose, unatoka wapi, unaenda wapi? Sasa jambo la kwanza tulilojifunza ni wewe kutokuyumba katika Ukristo ambao umekwisha usimika na umekwisha simamia. Jambo la pili nililojifunza kutoka kwa baba mchungaji, tusiwe ni watu walalamikaji all the time. Kitu alichotufundisha, tumia changamoto kuwa fursa. Jambo ambalo amelizungumza, rudi, nendeni nyuma kidogo. Nendeni kwenye mifano ya kina Joshua na kina Caleb. Nendeni kwenye mifano ya watu walipoanza kuilalamikia njia aliyoonesha Bwana kutoka Misri kuelekea kwenye nchi ya ahadi. Kilichotokea, Joshua na Caleb waliweza kuvuka vizuri, lakini wengine waliweza kufa kabisa kwa magonjwa kama tauni na vitu vingine, kwa sababu waliibua malalamiko na kuanza kuonyesha mashaka kwa Mungu. Leo mimi nimewaambia watu wa Dar es Salaam, Dar es Salaam ndio mkoa ambao watu wanapenda kulalamika all the time. Wanapenda kulalamika wakiwa hawana majawabu. Mna majawabu mnapata hapa. Encyclopedia iko hapa. Ameeleza watu hapa baba mchungaji. Nyinyi naomba leo, mimi nimemfundisha Mheshimiwa Festo form 1 na form 2. Festo ni shahidi huyu mheshimiwa. Mimi nilikuwa natembea kwa mguu kilomita 14 na kwenda kufundisha, kilomita 14 narudi kutoka kufundisha kwa mguu every day. Leo hii hapa Dar es Salaam, juzi nimesema kwenye moja speech yangu, leo wazazi wameingia kwenye mkumbo wa kulalamika kuhusu ishu ya kukosekana kwa ajira. Kwa hiyo watoto wanalalamika na wazazi wanalalamika. Ukienda kwa barabarani Dar es Salaam inalalamikiwa, kuna foleni kubwa. Unauliza foleni ya pikipiki au ya magari? Mabodaboda mengi mno, wewe ya kwako ngapi? Mpaka pikipiki zimeshakuwa nyingi kiasi hicho, wewe za kwako ngapi? Naomba niwatie moyo vijana wenzangu. Ukienda kule vijijini, kule wilaya ya Njombe, Makete, vijana wamechunga ng'ombe, wanatoka Makete wanakuja Dar es Salaam Kariakoo. Baada ya miaka mitatu ana uwezo wa kununua jengo la bilioni 1. Mtu aliyechoka kwenye brain akimuona anasema hawa ni washirikina sana. Anasema hawa ni wabahili sana. Hiyo ni mifano ya mtu aliyeshindwa ambaye atakuwa hajaelewa mahubiri ya leo kutoka kwa wale mashujaa 25 waliotajwa. Baba amenitumia mimi mfano. Mimi niliwahi kukaa kidogo nje ya serikali, lakini nilimshukuru Mungu sana, wala sikupoteza focus. Na maombi yangu kila siku kwenye madhabahu yalikuwa muimarishe na mpe neema Mheshimiwa Rais, ili jicho lake liendelee kubainisha na kuainisha mioyo ya viongozi wasio na unafiki. Sasa kutoka mavumbini, kutoka kwenye kifusi, kutoka kudharauliwa, mara pap mkuu wa mkoa wa Kagera, pap njoo kwanza Dar es Salaam.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Hiyo ni kwa nguvu zangu au ni nguvu ya Mungu? Sasa leo akina mama, mimi napenda sana pia kuwasema kila makundi. Unakuta mwanamke anaamka asubuhi kashika dela mkono mmoja. Pesa itafutwi ukiwa umeshika dela kwa mkono mmoja. Achia dela, shika fedha. Achia dela, shika neno. Utajiri upo. Na mimi nimefurahi kwamba anahubiri kwenye ncha ya moyo. Usipoelewa haya, utakuwa ni sawa na wale wanaoombea Dr. Kimaro asingekuwa mchungaji. Nyie mnafahamu mdhambi mara nyingi hukimbia uso wa Mungu. Na wadhambi wa ndani ya kanisa hili kama wapo, wataukimbia uso wa Dr. Kimaro, wataukimbia uso wa mchungaji, kwa sababu ananyosha neno la Mungu ili kuingie sawa sawa. Kwa nikisikia nyewe waumini mpo ambao mnataka asiwe, najua kabisa nyinyi ni wadhambi ambao mnaukataa uso wake, kwa sababu uso wake umekuwa anointed, umepakwa mafuta na Mungu mwenyewe. Hilo ni jambo langu muhimu sana kwa vijana wenzangu. Mimi huwa mnaniona niko kama simple simple hivi wakati fulani, lakini baba mchungaji Dr. mwenzangu Kasesela kaka yangu anafahamu, nimesoma soma pia. Nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa digrii ya kwanza na digrii ya pili. Nimeenda kufanya postgraduate zangu. Nimekwenda pia kanisa la KKKT. Nimefundisha chuo cha Tumaini Iringa. Nimefundisha vyuo vikuu 6. Nimebobea kwenye masomo ya utawala, ya siasa, ya falsafa na lugha. Lakini nikiwa nafundisha chuo cha Iringa, bado nikaamua kusoma masters ya mambo ya project management, ambayo ilikuwa ni degree wanaoshirikiana na wa Filipino wa Finn University. Kwa hiyo tukiwa tunaongea vitu light light, wakati fulani wanasema Mheshimiwa Rais anateua watu light light. Hapana. Na nyinyi mnafahamu chuo kikuu cha Dar es Salaam ilikuwa uendi kama huna division 1 nzito nzito. Sema Bwana pewe sifa sana. Kwa hiyo nimeona nianze kutoa siri siri kwa sababu kuna vijana wenzangu mpo hapa. Mnapokuja hapa kanisani, njooni kulisikiliza neno, na kabla hujasikiza neno, omba Mungu akupe neema ya kulitafsiri neno. Vinginevyo haya mahubiri unaweza ukadhani ni mtu tu anaongea wa barabarani. Na ukitaka kuangalia mtu aliyeiva kwenye theolojia vizuri, njoo sikiliza vizuri, upate coherence, upate unity, upate clarity. Kwa Kiswahili njoo uone muwala, umoja wa mawazo na muunganiko wa mawazo. Utakuja kuona vizuri mambo yanavyokwenda. Amechambua vizuri filosofia na matawi yote ya filosofi ya kawaida: epistemology, metaphysics, axiology, cosmology, ontology, ethics, logic. Na amekwenda kwenye logic za kawaida kabisa, ambayo ni logic za kawaida kwenye masuala ya kawaida kabisa ya logic. Kama hutaelewa logic hii ya kawaida, Biblia kwako imesha kupita na wewe ni kizazi ambaye uko mbioni kutoweka. Amezungumza syllogism za kawaida kabisa kabisa. Amekwenda kwenye hypothetical and categorical syllogism. Ziko hapa, mimi nilikuwa nachambua hapa na nilikuwa naandika. Kama haujaiona hiyo, mwambie Mungu nisubirishe kwanza nilielewe tena neno. Baba mchungaji, nimeona niongee vizuri kwa muda mrefu.
Lakini mwisho nihitimishe kwa maneno haya. Kama wenzangu walivyosema kuhusu kumwombea Mheshimiwa Rais. Watu wengi tunaposema tumwombee Mheshimiwa Rais, huwa wanasema viongozi hawa mbona wako cheap cheap sana. Why every time let's pray for the president? Rais akiyumba, taifa liko mbioni pia kuyumba. Rais akiimarika vizuri, mahali fulani nilisema anaweza kaingia rais ambaye nature yake na utamaduni wake hajakuwa kwenye neno la Mungu hata kidogo. Na akifika hapa kiliona kanisa hili, anasema hapa yanafaa yawe madarasa, tunafunga makanisa. Kwa tumuombee rais kwa sababu anawapenda watu wa Mungu, kwa kuwa taasisi za dini zina msaada mkubwa sana katika kuleta maadili kwa Watanzania. Ndani ya hilo, Dar es Salaam tuna mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea nayo kuyafanya. Leo tumesikitika sana baba mchungaji, kila siku tunalia na mafuriko pale Jangwani, ambayo mimi kwa falsafa yangu ndogo kabisa kawaida nimesema Dar es Salaam hatujapata mafuriko. Kilichofanyika ni watu wanaziba njia za maji, maji yanajaa, wanapiga picha wanasema ona nyumba zinaelea kwenye maji. Nyumba zitaelea sana kama mmeziba njia za maji. Nini kinafanyika? Sasa Mheshimiwa Rais amekushaidhinisha fedha za kuanza kujenga daraja la pale Jangwani, ambayo yamekuwa ni mateso pia kwa muda mrefu. Lakini vile vile mimi nilivyoteuliwa hapa Dar es Salaam, watu walisema sasa Dar es Salaam inaenda kuchangamka. Nikawa nawasikiliza, what's the logic? Naomba leo nikiri na niwaambie ukweli. Dar es Salaam usisubiri changamke, nenda kaichangamshe. Dar es Salaam ni mji wa kiuchumi. Leo baba mchungaji, tunataka tufungue biashara masaa 24 na tutawaandikia barua wachungaji wetu ili watupe support katika hili. Katika kufanya hivi, vijana mtaendelea tena kulalamika, utaendelea kumiliki simu ya 800,000 huku unalala nyumbani, unamtazama baba yako na TV na unaona sifa kwa kuchati kwenye simu ya 800,000, wakati kuna mtu ana mtaji wa 500,000 na ni winga pale Kariakoo. Kwa hiyo ukiendelea kuiangalia degree yako katika perspective kwamba wewe huruhusiwi kufanya kitu fulani, lazima ujue kila kitu kikubwa kilianza kwenye kidogo. Wasomi wenzangu, ondoeni aibu, vunjeni mipaka ya aibu, mkafanye biashara kwa mitaji ya kawaida, ili mwishoni muweze kuja kusimulia mlianza kwenye udongo, kwenye mavumbi, kwenye kifusi, na sasa mmechomoza kuja kuwa matajiri. Kwa hiyo ni fursa namba moja ambayo ni kubwa sana. Lakini leo hii unapokuta mabasi, mabiashara yanafanyika Dar es Salaam, sio kila mahali kuna fursa hii. Akina mama, juzi nimesema kwa akina baba, baba anauza uduvi. Uduvi nafikiri mnaufahamu, ni vile vidagadaga fulani. Yuko ana raha kabisa kutembeza uduvi ambao anapata shilingi 2000. Jioni akalipe kodi ya nyumba, jioni akalipe umeme. Lazima kama mwanaume uwe na hatua kubwa za kufikiri. Don't take issues simple. Dar es Salaam ni mahali ambapo watu wanafanya vitu simple, simple tu. Alafu jambo likiharibika, rais huyu bwana, rais maisha magumu sana rais huyu baada ya kuingia. Wewe uliwahi kuwa na shingapi kabla rais huyu? Kama unamnenea Mungu mema, uliwahi kuwa na shingapi? Kwenye serikali ya Magufuli watu walalamika, serikali ya Kikwete watu walalamika, serikali ya Nyerere watu walalamika.
Lakini angalieni mkoa wa Dar es Salaam una nyumba ngapi? Wangapi wanamiliki nyumba Dar es Salaam? Kama wako milioni 2 wanaomiliki nyumba, mkoa wa Dar es Salaam na watu milioni 5. Kwa nini wewe usiwe sehemu ya watu milioni 2? Kwa hiyo tuache malalamiko yasiyotija, kwa sababu unapojilalamisha mara zote inakupa usugu wa kuiona ile changamoto kama vile ni sehemu ya maisha yako, lakini kumbe unamkaribisha shetani. Na mwisho nihitimishe kwamba unapotoa machozi unalia, machozi ni chakula kikuu cha shetani. A very delicious food of a devil ni tears. When you drop out your tears, then the devil gets food. Mungu anapata chakula, I mean shetani anapata chakula. Kwa hiyo likikukuta jambo usipolia, shetani anaweweseka afu anaondoka. Na kwa nini hutalia? Kama tu hautapoteza focus ya kuushika msalaba wa Mungu.